Kabila la Mbembe ni kabila ambalo lilikuwa linalima mahindi, lakini sio kana kwamba mahindi yalikuwa yanawasaidia Wabembe kupata ugali, hapana. Bali Mbembe aliweza kulima mahindi ili aweze kupata vitu vifuatavyo, navyo ni: Mbembe aliweza kulima mahindi ili aweze kupata togwa. Mbembe alilima mahindi ili aweze kupata uji wa mahindi ambao unaitwa etombo. Mbembe aliweza kupata nafasi ya kulima mahindi ili aweze kupata mahindi ya kuchoma, na Mbembe pia aliweza kulima mahindi ili aweze kupata mahindi ya kupika, na wala Mbembe hakulima mahindi ili aweze kupata ugali wa mahindi. Kwa hivyo baada ya kufika kwenye nchi hiyo ya Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, Wabembe waliweza kunusurika kufa wengi sana. Hujambo popote pale ulipo ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya BG Online TV. Naitwa Nicholas Uji kutoka Bowling Green, Kentucky. Nikiwa hapa Marekani kwenye jimbo la Kentucky kwenye mji wa Bowling Green, nimeamua kuja kusogezea moja ya historia ambayo itakaweza kukukumbusha mengi sana. Sio historia nyingine bali ni historia ya kuanzishwa kwa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Endapo ndugu mfuatiliaji ni mara yako ya kwanza kutembelea BG Online TV, ningekuomba uweze kubonyeza maandishi yaloweza kuandikwa subscribe, alafu bonyeza kengele itakayotokezea hapo juu. Utakuwa umefanya vizuri sana. Baada ya hapo, usikose kutoa maoni na kuweza kusambaza ujumbe huu. Ni moja kati ya taarifa itakayoweza kukukumbusha mengi sana kati ya maisha ambayo walio wengi sana walioko kwenye nchi mbalimbali za Ulaya leo hii kama wanakula bata hadi kuku kuona wivu, ni kwa sababu waliweza kuishi kwenye kambi hiyo ya wakimbizi ya Nyarugusu na kambi zingine. Lakini tumeamua kukuletea historia hii ya kambi ya Nyarugusu. Tutaongelea kuhusu kuanzishwa kwake, malengo ya kufunguliwa kambi hiyo, walioweza kuishi hapo walipitia mangapi, walivumilia mangapi, na leo hii kwa nini wengi wao wamejaa kwenye nchi mbalimbali za Ulaya. Naitwa Nicholas Uji. Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu inapatikana wapi? Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ni kambi inayopatikana kwenye bara la Afrika, nchi ya Tanzania, mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, tarafa ya Makere. Kambi hiyo ya Nyarugusu imezungukwa na vijiji vinne, navyo ni Nyarugusu kijiji, Nyamidao kijiji, Mvugwe kijiji na Makere kijiji. Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliweza kuanzishwa mnamo tariki 26 mwezi wa 11 mwaka 1996. Lengo na mazumuni ya serikali ya Tanzania kufungua kambi hiyo ni hipi? Serikali ya Tanzania baada ya kuweza kupata taarifa ya machafuko yaloweza kujitokeza kwenye nchi jirani, ina maana nchi ya Kongo, serikali ya Tanzania iliweza kuandaa sehemu maalum kwa ajili ya kuweza kuhifadhi jirani zao ambao ni raia wa Kongo. Machafuko hayo yaliweza kuishika sana, aidha yaliweza kuinyemelea sana tarafa la Uvira na tarafa la Fizi. Hapo ndipo palipoweza kutoka walio wengi sana waloweza kupokelewa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ili kuweza kutoka nchi ya Kongo na kuja kufika Tanzania. Walio wengi sana waliweza kuvuka kwenye ziwa la Tanganyika na kuweza kupokelewa Kibirizi mabotini. Hapo ndipo waliweza kupokelewa maelfu na maelfu ya raia wa kutokea nchi ya Kongo. Baada ya hapo, serikali ya Tanzania iliweza kuwahifadhi pale Kigoma. Baada ya kuhifadhi pale Kigoma, iliweza kuanza kuwaelekeza sehemu maalumu ambayo iliweza kuandaliwa, na sehemu hiyo iliweza kuitwa kambi ya Nyarugusu. Serikali ya Tanzania iliweza kuwaongoza raia hao ambao waliweza kupata nafasi ya kuitwa wakimbizi baada ya kupokelewa Tanzania. Na sehemu hiyo ambayo iliweza kupelekwa raia hao aidha wakimbizi yao kutokea nchi ya Kongo, kabla hawajafika palikuwa panaishi wakina nani? Sehemu hiyo ambayo panaitwa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, kabla mkimbizi hajafikishwa hapo, ni sehemu ambayo paliweza kuja kurekodiwa ya kwamba palikuwa hapajawahi kuishi binadamu wa aina yoyote ile. Ina maana ya kwamba wakimbizi hao waliokuwa wa kwanza kufikishwa hapo waliweza kukutanana na changamoto zifuatazo: miti kwa wingi, Majani kwa wingi na baadhi ya wanyama walikuwepo hapo. Ifahamike ya kwamba panapopatikana wanyama basi panapatikana na vidudu tofauti tofauti. Kwa hivyo serikali ya Tanzania licha ya kuweza kupulizia dawa kabla wakimbizi hawajafika hapo, kuweza kupulizia dawa ili kuweza kukimbiza wanyama, lakini sio wanyama wote waloweza kukimbia haiza kutoweka hapo. Kuna baadhi ya wanyama waliendelea kuonekana haiza kusalia hapo, nao ni pamoja na pongo, walikuwepo wengi wa kutosha, pamoja na vidudu aina tofauti tofauti ikiwemo funza, utitili, viroboto vya kutosha sana vilikuwepo hapo. Kwa hivyo tunaenda kuangazia wale waloweza kupokelewa kwenye kambi hiyo ya Nyarugusu. Familia za kwanza, mapokezi yalikuwaje? Familia ya kwanza, aidha familia za kwanza kupokelewa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ziliweza kupokelewa pale mnamo tariki 26 mwezi wa 11 mwaka 1996. Ndipo familia za kwanza kabisa ziliweza kupokelewa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, na ndipo familia zingine zikaendelea kuingia kwenye kambi hiyo ya wakimbizi ya Nyarugusu. Serikali baada ya kuja kujikuta wamepokea wakimbizi wa kutosha, iliweza kuweza kuwapangia wakimbizi hao baadhi ya sheria ambayo ilikuwepo. Sheria ya kwanza ni ukatwaji aidha upangaji wa vijiji kwenye eneo hilo ambalo liliweza kuitwa Nyarugusu. Serikali ya Tanzania iliweza kukata vijiji. Kijiji cha kwanza kuweza kukatwa kwenye kambi hiyo ilikuwa A1 ambayo ni AE. Kijiji cha pili kikawa BE, cha tatu CE, cha nne DE, cha tano EE, cha sita FE, ikaendelea kadiri alphabet. Kijiji cha mwisho kwenye utaratibu wa kwanza kabisa kupangwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ilikuwa ni RE. Baada ya kufika RE, serikali tena iliweza kurudi kwenye kijiji cha kwanza kuanzia namba 2 sasa. Ina maana hapo walianza AD tena na kupandisha. Hivyo ndivyo vijiji vilivyoweza kuratibiwa na kuweza kupangiliwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Tunaendelea na historia yetu. Naitwa Nicholas kutoka Bowling Green, Kentucky. Kila mkimbizi aidha kila familia waliweza kuwekwa kwenye ua wao aidha parcele yao pale. Kwa hivyo changamoto walizokumbana nazo sasa, kama tulivyokuambia, majani yalikuwa mengi, vidudu vingi, wanyama wengi. Changamoto zilizokuwepo hapo ilikuwa kwa upande wa kuweza kupotea. Mtu alikuwa anapotea nyumbani kwake, analala. Jamani, fuatilia historia hii vizuri. Ilifika kipindi cha mtu unapotea nyumbani kwako. Imagine umetoka nyumbani kwako unaenda kumtembelea jirani, kipindi unaanza kurudi mtu alikuwa anapotea. Wapo waliopotea nyumbani kwao na kuja kulala pembeni, alafu baada ya kuja kuamka asubuhi anakuja kujikuta kumbe amelala nyuma ya nyumba yake. Hizo ni baadhi ya changamoto zilizokuwepo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Ukiachilia mbali na hivyo, wengine waliweza kujikuta wanachangia nyumba moja na pongo. Unaufungua mlango kuingiza maji, hapo hapo na pongo naye anatoka ndani mwako, mnaenda mnakimbizana. Mama we, msoto wa chakula ulikuwepo hapo. Nyama wengi waliweza kuliwa na wengi waliweza kuwakimbiza vijana na wazee wao kipindi hicho. Ehe. Kwa wale ambao waliweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kambi ya wakimbizi miaka hiyo, historia inasema ya kwamba wazee waliweza kukimbizana na pongo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Oya, changamoto zilikuwa za kutosha sana. Kwa hivyo tukiachilia mbali na pongo, pia vidudu vilikuwepo vya kutosha, viroboto, funza, utitili ulikuwepo wa kutosha. Kwa hivyo wakimbizi hao waliweza kupitia mengi sana. Tukiachilia mbali na hivyo, tunaenda upande wa lishe. Upande wa lishe, serikali ya Tanzania ikiweza kuongozwa na UNHCR iliweza kuanza kuwagawia wakimbizi hao chakula. Chakula hicho kiliweza kuleta machafuko makubwa sana kwenye tumbo za wakimbizi hao ambao waliweza kupatikana kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Tutambue ya kwamba walio wengi walioweza kupokelewa kwenye kambi hiyo ya Nyarugusu, walio wengi sana walikuwepo Wabembe. Licha makabila mengine yalikuwepo, lakini wengi walikuwa ni Wabembe. Sasa chakula kilichokuwa kinatolewa kipindi hicho kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu likuwepo pamoja na unga wa mahindi pamoja na mboga inayoitwa bugiraneza, mara njegere, mara maharagwe. Kwa hivyo upande wa unga wakimbizi waliweza Kuumia sana. Waliumiaje? Tunaenda kukusogezea moja kati ya hali ambayo Mkongomani wa kabila la Kibembe aliweza kuishi miaka yote kwenye nchi yake. Kabila la Mbembe ni kabila ambalo lilikuwa linalima mahindi, lakini sio kana kwamba mahindi yalikuwa yanawasaidia Wabembe kupata ugali, hapana. Bali Mbembe aliweza kulima mahindi ili aweze kupata vitu vifuatavyo. Navyo ni Mbembe aliweza kulima mahindi ili aweze kupata togwa. Mbembe alilima mahindi ili aweze kupata uji wa mahindi ambao unaitwa etombo. Mbembe aliweza kupata nafasi ya kulima mahindi ili aweze kupata mahindi ya kuchoma, na Mbembe pia aliweza kulima mahindi ili aweze kupata mahindi ya kupika, na wala Mbembe hakulima mahindi ili aweze kupata ugali wa mahindi. Kwa hivyo baada ya kufika kwenye nchi hiyo ya Tanzania kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, Wabembe waliweza kunusurika kufa wengi sana, ila hali hiyo waliweza kupambana nayo licha ilikuwa ngumu, ila waliweza kupambana nayo hivyo. Na hapo ndipo palipoanza kuja wengi sana kufa kwa magonjwa yasiyofahamika, kilichosababisha wengi sana kufa kipindi hicho, licha ya magonjwa ya hapa na pale, lakini ugali wa mahindi uliweza kuwasumbua walio wengi sana. Baada ya hapo, serikali ya Tanzania iliweza kuona ya kwamba wakimbizi hawawezi wakaendelea kukaa bila kuwa na kiongozi atakayeweza kuwasimamia kwa upande wa serikalini. Kwa hivyo serikali ya Tanzania iliweza kuleta kiongozi wa kwanza kabisa kuwasimamia wakimbizi walioweza kupatikana kwenye kambi hiyo ya Nyarugusu. Kiongozi wa kwanza ambaye tunaweza tukamuita kwa Kiingereza camp manager, mkuu wa makazi, aliyekuwa wa kwanza kusimamia kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, hakuweza kufahamika jina lake hadi kuitwako leo. Lakini mama huyo alikuwa, kiongozi huyo alikuwa mwanamke ambaye aliweza kuwatesa wakimbizi sana tena sana. Na kwa nini aliwatesa wakimbizi? Alianza kuwatesa kwanza kwa kuwaita majina ambayo hayakufurahisha walio wengi. Wakimbizi kipindi hicho wa kambi ya Nyarugusu waliweza kuitwa nyani. Kiongozi huyo ambaye ni wa jinsia ya kike aliweza kuita wakimbizi wa kambi ya Nyarugusu ya kwamba ni nyani. Baada ya wakimbizi kuitwa nyani, nao pia wakaja kujikuta ya kwamba kama kiongozi wao anawaita nyani, basi na wao wakimbizi wakapata nafasi ya kuwa wanamuita mama nyani. Hadi alivyoweza kuachia madaraka aweza kuondolewa, aliweza kufahamika kwa jina la mama nyani. Baada ya hapo, serikali ya Tanzania iliweza kumleta kiongozi mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Mseke. Mseke ndiye aliyekuwa kiongozi aidha mkuu wa makazi wa pili kabisa kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Mseke naye pia aliwanyanyasa wakimbizi ya Nyarugusu kwa namna yake ambayo aliweza kuitumia kadiri uongozi wake ulivyokuwa unampeleka. Na kipindi hicho serikali ya Tanzania inavyowaweka wasimamizi watakaokuja kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, pia wasimamizi hao waliweza kupata nafasi ya kuweza kuwaruhusu wakimbizi kuweza kujichagulia kiongozi atakayewasimamia wao kama vile wakimbizi, ambaye tunamuita dekambi. Mkuu wa kambi wa kwanza kabisa kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, kiongozi wa kwanza aliweza kuitwa kwa jina la Bogota. Bogota alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Methodist ambaye ni kabila la Wafulero, ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Na leo hii ambayo BG Online TV tunakuja kutoa historia hii kuhusiana na kuanzishwa kwa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, tunapenda kukuambia kwamba kiongozi huyo leo hii hatupo naye tena duniani, ameshatoweka kama habari tulivyoweza kuipata. Kwa hivyo Bogota aliweza kuwa dekambi wa kwanza kabisa kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Aliweza kukumbana na misukosuko iliyoweza kutolewa na mama nyani, kiongozi wa kwanza aliweza kuita wakimbizi kuwa ni nyani. Pia Bogota akaweza kupambana na Mseke. Baada ya Bogota kuliweza kuingia kiongozi mwingine ambaye alikuwa kwa upande wa dekambi, pia ni baba mwingine ambaye aliweza kupatikana kwenye kijiji cha See, lakini kwa jina lake alikuweza kutambulika sana, kwa sababu kipindi hicho kutambua jina la mtu kama ana wazifa mwingine tofauti na ule ambao mmeweza kumpatia au umeweza kumchagua, jina lake lilikuwa ngumu sana kufahamika. Lakini baada ya kiongozi huyo pia Kiongozi huyo aliweza kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu baada ya Bogota. Kwa hivyo ilifika kipindi tena serikali ya Tanzania wakamleta mkuu wa makazi wa tatu, na hapa ndipo palipoweza kupatikana faraja na tabasamu la wakimbizi. Lilikujaje? Haiza mkimbizi aliwezaje kupokea tabasamu mkimbizi wa Nyarugusu? Kiongozi aiza mkuu wa makazi watatu kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, huyo alifahamika kwa jina la Machimo. Machimo ndiye aliyekuwa kiongozi wa tatu kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Ifahamike, kabla ya Machimo kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, wakimbizi wengi walikuwa wameshachoshwa na hali ya mateso iliyokuwa inajitokeza mara kwa mara inayosababishwa na viongozi wanaoteuliwa na serikali kuja kuisimamia kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Walio wengi waliweza kujirudisha Kongo kwa hiari na wengi kuweza kuikimbia kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu na wengine kuweza kusema ya kwamba laiti kama tungejua ukimbizi hivi ndivyo ulivyo, ni bora tungefia kwenye nchi yetu kuliko kuja kupokea matusi kutoka kwa viongozi, au sio? Yeah. Kwa hivyo serikali ya Tanzania iliweza kumleta kiongozi wa tatu ambaye alifahamika kwa jina la Machimo. Baada ya kuingia Machimo kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, wakimbizi wengi sana waliweza kujawa na tabasamu. Tabasamu hiyo, walio wengi wakimbizi walihisi ya kwamba kutoka Machimo linaendana na jina la Kikongo, ambao zaidi sana kwa kabila la Wabembe jina Machimo linatumika sana pale. Walio wengi wakimbizi kipindi hicho walisema ya kwamba huyu ni mtoto wetu, onwali wetu mwana huyo. Na kweli kiongozi huyo aliweza kuonesha faraja na kuweza kutoa matumaini kwa wakimbizi kipindi hicho. Aliweza kurejesha furaha na kuja kusema ya kwamba mkimbizi naye ana haki ya kuishi kama binadamu mwingine. Kuwa mkimbizi sio tusi, bali ni kuweza kujiepusha na machafuko yaliyoweza kutokea sehemu nyingine na ukakimbilia sehemu nyingine. Kuweza kutoka kwako na kukimbilia kwa jirani haijaonesha ya kwamba, haijamaanisha ya kwamba haupo vizuri, haiza akili yako haipo sahihi. Kwa hivyo aliweza kutoa moja kati ya maneno yaloweza kumfariji mkimbizi na kurejesha tabasamu na cheko la mkimbizi. Machimo, popote pale ulipo, Mungu anakuona, na kama tayari umeshatangulia mbele ya haki, basi Mungu akupokee vizuri. Nasema hivyo, naitwa Nicholas OG, au sio? Tunaendelea na taarifa yetu. Kipindi Machimo anaiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, paliweza kuteuliwa kiongozi wa tatu ambaye alikuwa wa jinsia ya kike kwa upande wa Dekambi. Huyu alikuwa mke wa mzee Kobele, Mama Prince. Prince ni mchezaji aliweza kuitumikia timu ya DN namba 10 ambayo hadi leo hii haijawahi kupata mpinzani. Licha wachezaji wengi wanajitokeza kwenye makundi aidha kwenye timu tofauti tofauti kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, lakini tunapozungumzia jina Prince ni mchezaji ambaye aliweza kufanya makubwa sana kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu kwa kipindi kile. Kwa hivyo Mama Prince, mke wa mzee Kobele, ndiye aliyekuwa dekambi watatu kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Kwa hivyo unapoulizwa mwanamke wa kwanza kuiongoza kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu kwa upande wa dekambi, usiende mbali, usipapase, sema ni mke wa mzee Kobele, Mama Prince, ndiye aliyekuwa kiongozi wa tatu kuiongoza kambi ya Nyarugusu. Samia huyo ndo alikuwa kama vile Mama Samia huyo. Kwa hivyo baada ya kupokea hiyo hapo, kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliweza kupita kwenye nyakati tofauti tofauti, na hapa tunaenda sasa kugusia nyakati ambazo ziliweza kuwaumiza walio wengi. Wakimbizi waliweza kupita kwenye changamoto nyingi sana. Baba we, umewahi kuona mzazi anapigwa makofi mbele ya macho ya watoto wake? Mama anapigwa makofi mbele ya macho ya mume wake? Watoto wanatukanwa mbele ya macho ya wazazi wao? Je, kama angekuwa wewe ambaye unasikiliza storia hii, ungeweza kuyavumilia? Basi wazazi wetu waliweza kuyavumilia na ndio maana waliweza kutuvusha hadi leo hii. Na kuambia leo hii, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, kama leo hii Marekani Wakongomani zaidi sana kabila la Wabembe linazidi kuingia kwenye nchi mbalimbali za Ulaya, ni kwa sababu walishikilia vitu vifuatavyo. Tiketi yao ya kwanza inaitwa uvumilivu. Uvumilivu.
Walivumilia vingi sana ambavyo haviwezi vikavumilika, lakini walisema ya kwamba ipo siku uvumilivu wetu utatulipa. Nakwambia kwamba kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ilipitia mambo mengi, lakini tunarukia mengi sana ambayo yaliweza kupita kwenye kambi hiyo. Moja kwa moja tujielekeze mwaka wa 2011. Kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu iliweza kupata mgeni aloweza kuja kutoa injili au neno la Mungu. Kambi hiyo iliweza kupata mhubiri huyo, aidha mwinjilisti huyo ambaye aliweza kutoka kwenye nchi ya Israel. Ni mara ya kwanza kabisa kwenye nchi ya Israel kuweza kutoka mhubiri kuja kuhubiri kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Na alivyofika mhubiri huyo, kweli neno lake liliweza kuwavutia walio wengi na liliweza kuleta baraka nyingi sana. Hadi leo hii, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, na kuambia kwamba kama wamewahi kutokea wainjilisti na wageni kutokea nchi mbalimbali kuja kutoa injili kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, hayupo mwinjilisti hata mwingine, haiza hata mmoja ambaye amewahi kupindua meza aloweza kuipanda mwinjilisti huyo kutokea Israel. Hakuna hata mmoja aloweza kukusanya magunia ya pesa kama aloweza kukusanyiwa mwinjilisti kutokea Israel. Aliweza kutoa neno la Mungu na baadaye akaweza kusema ya kwamba nitawaombeeni, na hapo kwenye maombezi ndipo palipoweza kuonekana miujiza. Baada ya hapo, mwinjilisti huyo kutoka kwenye nchi ya Israel, kabla hajaondoka, ibada yake ya mwisho kabisa, mwinjilisti huyo aliweza kusema maneno yafuatayo: nitakapoondoka hapa, na nukuu maneno aloweza kuyasema kwa lugha ya Kiswahili. Nitakapoondoka hapa, Mungu amenionyesha walio wengi watapanda ndege. Yeye alitumia jina la pipa. Nitakapoondoka hapa na waona walio wengi watapanda pipa, na akaonesha ishara kabisa watapanda pipa. Hali hiyo iliweza kuleta hali ya sitofahamu kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, wengine kusema kwamba ndo neno gani hili, wengine kusema kwamba haitowezekana, wengine nini. Hatumaanisha kwamba kabla ya Mwisraeli ya kwamba labda kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wakimbizi walikuwa waendi, walikuwa wanaenda, lakini njia ya kwenda Ulaya kipindi hicho ilikuwa nyembamba kuliko hata njia ya kwenda mbinguni. Ndugu yangu, njia hiyo ilikuwa nyembamba. Kidogo tu nikuhadisie. Kipindi hicho kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu palikuwa njia ngumu sana za kumfikisha mtu kwenye nafasi ya kwenda Ulaya. Wapo waloweza kudondosha watoto wao kwenye madiaba ya maji na kuweza kufunika diaba hilo ili mtoto afie ndani aweze kupata nafasi ya kwenda kwenye nchi ya Ulaya. Wapo waloweza kujiunguzisha manyumba yao wenyewe binafsi usiku ili aweze kupata nafasi ya kusaidika kwenda Ulaya. Wapo waloweza kuwazingizia majirani wao tena ndugu zao ya kwamba wamewabaka ili waweze kupata nafasi ya kwenda Ulaya. Wapo waloweza kuwakana wazazi wao na kuwakana watoto wao ili waweze kupata nafasi ya kwenda Ulaya. Ni mengi yaloweza kupitika kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Lakini yote kwa yote, Mwisraeli alisema kwamba nitakapotoka hapa na waona walio wengi watapata pipa. Kipindi hicho aliyekuwa kiongozi aiza mkuu wa makazi alikuwa ndugu Frederick Lusajile. Baada ya Mwisraeli kwenda, hapakupita mwaka na miezi miwili, pakaanza fununu. Pakaanza fununu. Na fununu za kwanza zilianza kutolewa na mkuu wa makazi huyo. Alikuwa mwongeaji sana ndugu Frederick Lusajile. Alisema ya kwamba hapa tunaenda kukaribia kwenye kipindi cha maamuzi ya busara. Hiyo ndiyo lugha ilianza kwanza kusikika kwa umbali sana. Maamuzi ya busara, fanya maamuzi ya busara, fanya maamuzi ya busara, fanya maamuzi ya busara. Maamuzi ya busara haya yaliweza kuchukuliwa sasa. Kulikuja sensa moja ambayo iliweza kuwahesabu kwanza wakimbizi wote kabla ya sensa ya Frederick Lusajile hiyo ambayo iliweza kuanzishwa mwaka 2013 mwishoni. Kulikuja uhakiki aiza recensement iloweza kupitishwa mwaka wa 2011. Baada ya hapo pakaja sensa ambayo ilikuja kusimamiwa na ndugu kutokea Liberia. Liberia ndipo palipokuja Msimamizi wa uhakiki huo, aidha wa sensa hiyo, ambaye aliweza kufahamika kwa jina la Njala. Sijui kama ndo lilikuwa jina lake kamili, na litamka kama lilivyokuwa linatamkwa na watu wengine. Kwa hivyo paliweza kupita uhakiki ulioweza kuwashangaza walio wengi sana. Ndio ulikuwa uhakiki wa kwanza kuchukua muda mrefu tokea kambi ya Nyarugusu ianzishwe. Na uhakiki huu ulikuwa umewalenga wanani? Uhakiki huu ulikuwa unawalenga wakimbizi waloweza kuripotiwa kupokelewa kwenye kambi ya Nyarugusu kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 1999 au 99. Wakimbizi hao ndo walikuwa walengwa wakubwa sana. Lakini tunaposema kwenye msafara wa kenge na mamba wapo, basi wapo wakimbizi wengine hata walioweza kuingia kwenye kambi ya Nyarugusu mwaka 2005, 2006, 2004, wengine waliweza kupata nafasi ya kuingia kwenye uhakiki huo na kuweza kuhesabilika na kupewa fomu. Hapo ndipo fomu zilipoweza sasa kutoka 2013 mwishoni kabisa, kwa sababu kabla ya uhakiki huo kuanza kabisa palikuwepo na baadhi ya semina zilizoweza kutolewa kwenye mazoni, kwenye makanisa, kwenye misikiti. Waliweza kuhamasishwa na kuweza kuambiliwa huu ni muda wa maamuzi ya busara. Kumbe yalikuwa maamuzi yalobeba ujumbe mzito wenye mafanikio kwa wenye akili. Ndugu yangu, nasema naitwa Nicholas Oji. Kama uliweza kupata nafasi ya kuweza kuvuka kwenye kambi hiyo ya Nyarugusu na kuja kwenye nchi hizi za Ulaya, wacha kuchukua nafasi ya kuchezea maisha haya. Sidhani kama ukichezea maisha haya hata ufalme wa mbinguni hauwezi ukauona, kwa sababu Mungu amekuvusha sehemu ambapo maelfu na maelfu wanahitaji kufika kwenye nchi hizi. Hebu angalia watu kutokea Mexico, angalia watu kutokea nchi mbalimbali za huku huku Ulaya wanavyotafuta njia za kupokelewa na kwenye nafasi hiyo ambayo wewe uliweza kuipata. Nafasi hiyo usiichezei ndugu yangu. Na kwa wale watu ambao bado wanasubiri kuja, basi nitasema kwamba endeleeni kushikilia tiketi zinazoitwa uvumilivu kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Bila kushikilia tiketi ya uvumilivu hauwezi ukatoboa kwenye maisha ya ukimbizi hapo Nyarugusu. Ndugu zangu, kama unaendelea kuona wakimbizi wa kutokea Nyarugusu wanazidi kuingia kwa wingi hapa nchini Marekani, Australia, Canada, Uingereza na kwingineko, ndugu yangu, usifikiri ya kwamba wanaingia kwa bure, bali wanaingia na tiketi inayoitwa uvumilivu. Wamevumilia ya kutosha na sasa ni muda wa kula matunda yao. Na kwa wale waloweza kuchana tiketi zao wakasema ya kwamba hatuwezi tukavumilia, nina uhakika wa kusema kwamba hao ndo wengi wanaozidi kuingia sasa kwa sasa, na kusema ya kwamba wanatokea Bunagana, wanatokea wapi, wanatokea wapi. Wengi wao ni watu ambao waliweza kupatikana kwenye kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu miaka iliyopita kabisa. Kweli machafuko yanatokezea mara kwa mara kwenye nchi ya Kongo. Ni nchi ambayo inatamanika na kila mtu, kila kuitwako leo machafuko yanatokea, lakini ukweli ni kwamba wengi wao ni watu ambao wanajua siri ya Nyarugusu. Na mimi naitwa Nicholas Oji. Baraka tele kwa wale watu ambao waliweza kusimamia mchakato huu wa kuweza kuwavusha wakimbizi. Shirika la UNHCR tunasema asante. Shirika la IOM ambalo linahusika na kumpima mkimbizi na kuweza kumtunzisha na kuweza kumsafirisha, tunasema asante kwa yote. Ni shirika mojawapo ambalo limejipanga sana tokea wakimbizi waanze kuja kwenye nchi za Marekani, Ulaya na kwingineko. Hatujawahi kusikia ripoti hata moja ya kwamba pamepotea mtu njiani. Ni shirika ambalo limejipanga vizuri. Kila popote utakapoweza kubadilisha ndege utawakuta wapo pale wanakusubiri. Ni wakarimu kuliko hata tunavyofikiria, ndugu zanguni. Shirika hili Mungu alibariki, na pia Mungu aweze kubariki nchi zote zile za Ulaya, Marekani na Oceania, aidha tunaweza tukasema Australia. Mungu abariki nchi hizi ambazo zinaendelea kutupokea na aendelee kuzifungua nafasi hizi kwa watu wengine ambao wanasubiri kuja kuishi kwenye maisha haya. Ni maisha ambayo ukifika huku usisahau mangapi uliweza kuyapitia, na katika kukumbuka ulioweza kuyapitia ndipo utapata nafasi ya kuweza kupambana.
Ili leo yako isifanane na ukimbizi ulioweza kuishi miaka hiyo iliyopita. Nicholas Oji ndo mimi na hapa na ripoti kutokea Marekani. Asante.